Bwana Yesu asifiwe. Nimemsalimu wa ndugu wapendwa na dada wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu ni Askofu Peter Kamau na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi na nimeokoka hata siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipa nafasi nyingine na ili tukaweze kushiriki neno la Mungu. Karibuni tena nyote mlio katika YouTube, WhatsApp, mlio katika Twitter, mlio katika Facebook. Mungu akambariki. Asanti kwa kuamua kushiriki nasi. Nitasoma neno katika Ruth chapter 1 verse number, let me start from 3. Lakini Elimeleku mume Naomi alifariki, Naomi akawachwa na wanaye wawili, vijana hao waliooa wasichana wa Kimoabu, Alfa na Ruth. Baada ya miaka 10 hivyo Alfa na Ruth, baada ya miaka 10 hivyo Mahaloni na Kilioni nao pia wakafariki. Verse number 6. Baadaye Naomi alipata habari ya kwamba Mwenyezi Mungu amewakumbuka watu wake kwa kuwapa chakula. Basi akaondoka kutoka Moabi kurudi kwao pamoja na wake zake. Akaondoka mahali pale alikoishi pamoja na wake zake. Wakishika njia kurudi Yuda, yule Naomi akamwambia, hao naona wake zako wawili, rudini kila moja mahali nyumbani kwao kwa mama yake. Naomba Mwenyezi Mungu awe wa kuwasaidia kama mlivyokuwa wema kwangu na kwa wale watu wangu waliofariki. Mstari wa 6 wa 9. Mwenyezi Mungu awarejee kila mmoja wenu akampa mume mwingine na nyumba yake. Kisha Naomi akamwaga kwa kumbusu, lakini wao walianza kulia kwa sauti na kumwambia, lastahili tukwende pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akawasihi, rudini binti zangu, kwa nini kunifuata? Je, mnafikiria naweza kupata tena watoto wengine? Hebu nikaweze kufikisha hapo. Ndugu zangu wapendwa, wengi tumesoma neno la kitabu ya Ruth, na kama utaandika kwa wale waandishi, nitawauliza mukaandike, nimekataa roho ya kubadilishiwa. Na hebu nirudi nianze hapa. Kubadilishiwa ni roho. Kubadilishiwa ni roho. Waweza kuta mtu akikwambia nilikuwa na Bwana akaniwacha akaenda kwa mwanamke mwingine, nilikuwa nimeokoka nikabadilishiwa, siku hizi yeye ni mlevi. Kubadilishiwa ni roho. Na kubadilishiwa, hakuna mtu hawezi akabadilishiwa. Ndipo inatubidi tukae macho katika ulimwengu wa roho. Kubadilishiwa ni roho. Biblia inatupea story na inapeana hadithi ya familia, hadithi ya familia, si hadithi ya mtu, ni hadithi ya familia.
Lakini ikimalizika inakuja individually, kila mtu anajiangalia na kujitazama vile alivyo. Biblia inasema kulikuwa na mzee mmoja alikuwa akikaa kijiji. Huyu mzee anaitwa Abimeleki, na huyu mzee aliishi katika kijiji kinaitwa Bethlehem Juda, na alikaa kule kwa miaka yake yote. Lakini siku moja hata Israeli haikuwa imepata mfalme. Hapana, mfalme wa kwanza Israeli hakuwa ameingia. Siku moja Bethlehem Juda kukawa na njaa, na njaa iliyotokea ilikuja ikalete hali ya kubadilishia mama, lakini tutaona Biblia inasema ya kwamba Abimeleki alioa mama anaitwa Naomi, na alipokuwa amemuoa, siku moja kwao wakabarikiwa, wakawa na vijana wawili, na hao vijana wawili wakaoa, kila mtu akawa na boma yake au akawa na familia yake, na ndipo wakawa kila mmoja ako naye. Lakini walihama, ile njaa ilikuwemo Bethlehem Juda, kukawa na njaa kubwa. Yule ndugu au Abimeleki akachukua mkewe na vijana wake wakaenda mji unaitwa Moabi. Walipokuwa kule wameenda na njaa moja, wameenda na njaa kutafuta chakula. Wakiwa pale, kijana yake, vijana wake wameoa na kila mmoja ako na mke, lakini haituambii walikuwa na watoto. Walipofika pale, bwana yule Abimeleki akaaga, akafariki. Baada ya kukaa kidogo, wale vijana wawili wameoa, hawajafanikiwa na watoto, lakini already nao wameaga. Na vile wameaga, wakawacha wake wawili. Na walipowaacha sasa, hawa wake wameshindwa, sasa tufanye nini? Naye Naomi akasikia kule Bethlehem Juda Mungu amewakumbuka. Aliposikia Mungu amewakumbuka, akajua hapana, sasa nitafunga virago na nitaenda kwetu, maana hii mji wa Moabi ulikuja kunikataa na ulinibadilishia. Kama Naomi angejiangalia angesema, nilikuja na bwana sina, nilikuja na watoto sina, nimesubiri kwa miaka 10 nipate wajukuu sina. Naomi akasema anarudi mji wa Bethlehem Yuda. Alipokuwa akirudi Bethlehem Juda, watu walipomtazama walisema yule ni Naomi, naye akasema msiniite Naomi, niiteni Mara, maana ni kama uwepo wa Mungu haukuenda pamoja nami. In one word alisema nikijitazama vile nilivyotoka Bethlehem Juda, mimi ni mtu ambaye amebadilishiwa. Niruhusuni kumhubiria kutoka hapo. Roho ya kubadilisha, roho ya kubadilishia. Wakristo wenzangu, ministers of the gospel wenzangu, ngojeni mwambie, twaweza kuwa tuko na title, tuko na mahubiri mazuri, tunatazamwa katika runinga na tunaonekana na tunapendeza, tumevaa mavazi mazuri, watu watutazama, lakini watu wanaotutazama hawajui kana kwamba tumebadilishiwa. Roho ya kubadilisha. Waweza olewa na waweza oa, lakini maisha unaoishi ni roho ya kukubadilishia iliyo nyuma yako. Roho ya kutubadilishia. Kwa jina la Yesu Kristo, hebu kila mmoja wenu aseme, nakataa roho ya kunibadilishia. Nakataa, I refuse every spirit that exchange in life inaletanga mabadilisho kunibadilishia, na inaletanga mabadilisho ya kukurudisha nyuma, ya kufanya umatai. Unafaa kuwa umeendelea, ilibadilisha bwana yako. Hebu niulize swali, ni wamama wangapi bwana zenu wako hai, lakini alienda kwa mwanamke mwingine, lakini wewe uliwachwa ukiwa umebadilishiwa? Watoto wangapi Kenya, watoto wangapi katika ardhi mzima, ulimwengu wote, wanaishi bila baba, lakini baba yao ako mahali na anafurahia, lakini watoto wake wanahangaika kwa sababu walibadilishiwa. Roho ya kunibadilishia. Yule mama alikuwa na watoto wawili, vijana wawili, vijana wakaja wakaoa, lakini wamebadilishiwa. Wamama wale Bwana zao wamewazika, mama alizika bwana yake, amezika watoto. Roho ya kukubadilishia, hakuna kitu haiwezi ikakubadilishia. Waweza kuwa umesoma, uko na certificate za kila aina, lakini mahali unaenda hauna hata mwelekeo. Waweza kuwa na miaka kama ile niko naye, lakini ukitazamwa decision making peke yake inakuchukuaga muda, maana kwa akili, kwa mawazo, kwa kukata kauli ulibadilishiwa. Waweza kuwa mzee unanitazama ukiwa kwako na mke wako na watoto, lakini unaishi na watoto wenye wamebadilishiwa. Roho ya kubadilisha. Naweza muonyesha watu kama 30 wako kwa maandiko walibadilishiwa na maisha yao haikubaki vile tena. Roho ya kubadilisha yaweza kubadilishia ndoa, yaweza kubadilisha ukiwa mtumishi wa Mungu, uwe ni wewe unauza pombe. Roho ya kubadilisha, na imebadilisha wengi. Na ndio Paulo akasema ya kwamba kesheni mkiomba. Haleluya. Roho moja, ukitaka kukatana na roho ya kukubadilishia, kesha ukiomba. Mtu yote amebadilishiwa. Kabla hatujaenda kwa jibu ya mambo yote, kitu ya kwanza inakuwaga waste of time. Unatumia muda mrefu kuliko wale wengine, unatumia muda mrefu kuliko ile wengine wanatumia. Example, roho ya kubadilishiwa ukiwa shule. Tutumie tu shule ile zote tumepita. You can be in a class. When others are getting from the teacher, they understanding what teacher is saying. Wewe mwenyewe hushikanishi lolote. Na unakuta ya kwamba mtihani ikija, wewe ulikuwa kwa darasa lakini ulibadilishiwa. Wewe unaanguka, wale wengine wanasonga mbele. Roho akukubadilishia. Waweza kuwa na pesa, watu wakiwa na pesa, wale wengine wanasonga hatua, ananunua kitu ya kumfaidi kesho, lakini wewe zako ni kuwaste. Roho ya kubadilisha. Hebu tuone story za mtu ambaye anaitwa Elimeleki. Amechukua bibi na watoto, amewaambia twende tutafute chakula. Wameenda Moabi. Ile Moabi wameenda imewakataa. Imewakataa. Ni vyema kila mahali tunaenda na kila jambo unapofanya kama Mkristo, na sitaki kusema kama Mkristo, no, I want to categorically say as born again, watu ambaye tunapelekana na Mungu, watu ambaye tumejazwa Roho Mtakatifu, watu ambaye tunaweza sikia kila Mungu anasema na akinena tunakielewa. Wapendwa, ni vyema kabla tuchukue mahali, kabla tuchukue hatua yoyote, kwanza kuuliza direction ya Mungu. Direction ya Mungu. Mungu, ni mapenzi yako niende, ni mapenzi yangu. Ni wasichana, kuna watu wengi wamebadilishiwa. Wewe ulikutana tu na mwanaume akakupenda, akakupea smile, akakwambia nakupenda, only to realize after 3-4 years na muko na watoto wawili watatu, umekuta si wako. Roho ya kukubadilishia. Ni watu wengi wamebadilishiwa. Roho ya kukubadilishia inafanya uwe na regret. Jambo la pili, regret. No matter the distance you have walked, no matter how far you have gone, una regret hata ukiwa wapi. For example, unatoka Nairobi na umeingia gari ya Nakuru ukifikiria ni ya kwenda Nyeri, na kwa sababu zinakuwaga stage moja, one ufike Nakuru. Ukifika Naivasha usome bao Naivasha Nakuru County, welcome to Nakuru County. Then you ask yourself, kwani tuko wapi? Hatujafika Nyeri, kwani tulirudi njia gani? Unakuwaga umewaste time. Naomi amejikuta hana bwana, ameanza kuregret. Hana watoto, ameanza kuregret. Sasa ameambia watu amesikia Mungu amekumbuka watu wetu. Akasema hapana, nitafunga safari. Anakuta wale wadada wawili, anawaambia binti zangu, nataka nirudi kwetu. Inaonekana si la jambo la busara mkiandamana nami ili niende tukae nanyi, maana nyinyi wasichana wadogo, endeni mtafute mabwana wengine. Mungu awe nanyi. Akambariki, akamuonekanie, akafanya mfaulu. Lakini Ruthu anamwambia hapana, nimekataa, sitarudi. Wewe ambaye uliitwa my mother in law, nimekataa kubadilishiwa. Yule dada mwingine anamwambia sawa, maana hata ukipata mimba Na uzae mtoto leo, itatufaidi nini? Ngoja nirudi. Roho ya kukubadilishia inafanyanga uchukue hatua zingine ambazo hazina mwelekeo. Yule mama alipofika Bethlehem Juda, aliambia watu wa Bethlehem Juda walipomuuliza, wow, yule ni Naomi, akamwambia msiniite Naomi. Inakubadilisha mpaka jina. Roho ya kukubadilishia, ukisikia jina lako, title lako, mahali ulikuwa ukienda, kusudi kile Mungu anakuita, huitiki hicho tena, unajua nimebadilishiwa. Kawaambia hapana, msiniite Naomi, msiniite Mrs. tena Elimeleki, msiniite tena, nimebadilishiwa. Ungetaka kuitwa aje? Mara. Jehova, tumekataa. Hebu kila mmoja aseme nimekataa kubadilishiwa, nimekataa kubadilishiwa. Kijana mmoja alikuwa amezaliwa kwa nyumba ya ufalme. Kijana mmoja alikuwa amebadilishiwa kwa ufalme, amezaliwa kwa ufalme, amezaliwa kwa ufalme. Kijana anaitwa Mephibosheth. Mephibosheth ni mtoto wa Jonathan. Jonathan ni mtoto wa Sauli. Sauli ni mfalme wa Israeli. Lakini kumetokea vita, Jonathan ameaga, mtu ambaye anaitwa Sauli ameaga, na sasa kakijana kadogo kakiwa na mfanyikazi au mjakazi amekachukua amekaweka kwa migongo la kukabeba tu, kakijana kamechomoka na kameanguka. Yule mtoto amefunjika, enda mahali yako. Lakini kuna roho imesimama kwa ile nyumba, na ni roho ya kifo. Baba yao amekufa. Na mnajua wapendwa, kuna watu tungekuwa wazuri sana, kuna watu tungekuwa mbali sana kama si kifo ya wazazi wenu. Kuna watu mngekuwa saa hii mko mbele sana, lakini shetani ndio akupige. Alitumia mama yako kufa ndio usikafike destiny yako. Hebu tuseme zote, roho yote inapigana na destiny yangu ishindwe kwa jina la Yesu. Roho ile inapigana na destiny yako, chochote kinapiganaga na mahali unaenda na kile utakuwa, tunakikataa. Jonathan alikuwa alee mtoto aliye katika kifalme, aliye katika nyumba ya ufalme, lakini mtoto ameenda mji wa mbali sana, ameenda all the way, ametoka. Jonathan na nani? Ako mji, mtu ambaye anaitwa Mephibosheth ameenda Lodebari, amewacha kwao, ufalme umeinuliwa, umeinuka, mambo mengine yametokea, vita zimetokea, baba yake ameenda, baba yake ameaga, guka ameaga, sasa tubaki gani? Huyo mtoto ni Mungu alimkumbuka. Biblia inasema wakati Daudi alikuja, aliuliza swali, kuna Mungu, kuna mtu, yani kuna agano tuliweka na Jonathan. Ndio Jonathan hayuko, lakini nitaweka ile nadhiri, ile agano tulikuwa naye nitaitimiza. Akauliza swali, je, kuna mtu amebaki kwa nyumba ya Jonathan? Kuna mtu amebaki kwa nyumba ya Sauli? Aidha aweza kuwa hata kazi ni ya Jonathan, alikuwa akimaanisha kwa upana, kuna mtu amebaki. Akasikia wote waliaga, lakini kuna kakijana, kuna mtu ambaye although ni kiwete, na anatuma mtu ambaye anaitwa Ziba, anamuuliza Ziba, kuna mtu amebaki? Ndio, ako wapi? Ako huko Lodebari. In another words, anasema alibadilishiwa, maisha yake iligeuka. Tukikaleta hapa akawezi kakatembea, huyo ni kama umbwa anakulaga mabaki. Yeye alibadilishiwa. Baba, ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu, mtazamaji, siku ya leo, kataa roho ya kukubadilishia, kataa roho ya kukubadilishia. Haijalishi uko kwa position gani, lakini pepo na roho ya kukubadilishia yaweza kutoa kwa kiti yoyote umekalia. Yaweza kutoa kwa nyumba kwako ikupeleke kwa wote. Yaweza kutoa kwa ufalme ikuweke kwa kijiji. Yaweza kutoa katika mahali umekaa na uko sawa ikuweke kwa maskini, kukopa na kuomba, ili usikaitwe kile Mungu anataka. Roho ya kukubadilishia. Joma, mtu ambaye anaitwa Mephibosheth, Daudi anatumana, anasema leta niletee yeye.
Jinsi alivyo. Naona kijana anakuja hajaoga kwa wiki, anakuja maana alizoea. Kakijana kametozoea kutembea kwa matope, kutembea kwa taka, kutembea kwa kula mabaki, na kakijiona kanajiona kama mbwa ambaye imekufa. Wewe unajionaje siku ya leo? Kataa roho ya kubadilishiwa. Kataa roho ya kukubadilishia. Jehova, nimekataa kama mtumishi wako, nimekatana na roho zote zinapigana na destiny yangu katika jina la Yesu. Pamoja nawe msikizaji, roho yote inapigana na destiny yako. Nimeona watu nikiletewa, unakuta mtu alikuwa mzuri, alikuwa kwa biashara, lakini kaugonjwa tu kaliingia kakabadilisha maisha yake. Hawezi akasimama, hawezi akaenda kuuza vile vitu, hawezi akaenda Amerika au kule tena, maana alibadilishiwa. Wapendwa, naomba muwe na roho wa Mungu wa kusimama na kukataa lolote linapigana nanyi. Semeni kwa jina la Yesu, lolote linapigana nami na likataa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Lote linapigana na destiny yako. Kulikuwa na mtu anaitwa Mefiboshethi. Mefiboshethi ametolewa kule Lodibar, ameletwa mbele ya Daudi. Anaulizwa, kijana, utakuwa ukikula pamoja nao, tutakula meza moja. Kijana anajikung'uta, anajikong'ota pale, anasema hapana, mimi ninakaa kama mbwa, mimi ninaonekana kama mbwa. Nitakaaje mbele ya mfalme? Nitakaaje kwa ile kiti? Ngoja nikwambie siku ya leo, haijalishi jinsi unajiona, kuna Mungu na damu ya Yesu Kristo. There is power in the word of God. There is power in the blood of Jesus. And let me tell you, it doesn't matter how you look like. It doesn't matter how you can see yourself. It doesn't matter how you are looking like. Haijalishi jinsi unavyojiona. Kwa jina la Yesu Kristo, there is a God in heaven. There is power in the word of God. There is power in this word. There is power in this message that in the name of Jesus, God can turn my life around. God can make me to get into my destiny. It doesn't matter what diverted you from your destiny. Haijalishi kile kilifanyika. Haijalishi jinsi unavyojiona. Haijalishi jinsi maisha yako yalivyo. Twaweza toka Lodibari na turudi kwa zile viti tulikuwa tunapaswa kuvikalia. Daudi anamwambia neno moja, Mefiboshethi, nimesikia, nimeona, lakini kuna agano langu na baba yako, kwa sababu alinisaidia, utakaa kwenye kiti ya ufalme, tutakaa na wewe. Daudi anageuka kwa Mefiboshethi, anageuka kwa Ziba, anamwambia Ziba, wewe na watoto wako na familia yako yote mtatumikia huyu. Mashamba iliyokuwa ya baba yako, mashamba iliyokuwa ya Jonathan na iliyokuwa ya Sauli, yote kila mavuno mnaovuna mtaletea kwa akaunti ya huyu. Wapendwa, ni nini ilikubadilishia? Nikumalizie na haya kaka story, maana iko kwa Biblia. Kuna jamaa moja anaitwa Haman. Haman ameenda kwa mfalme, na akiwa kwa mlango ameona Mordekai ako kwa geti, ameghadhabika. Anafanya shughuli zake, anarudi kwake jioni. Akienda jioni anakuta bibi yake anaitwa Sheri, na akikuta mke wake anamwambia mke wake na marafiki waliokuwa kwa nyumba, mimi kuna kitu nimeshinda siku nzuri, tumeshinda na mfalme. Esteri amekuwa pale, mfalme amekuwa pale, hata hakukuwa kumealikwa mtu mwingine, ni mimi. Akiwa pale anasema hivi, lakini kuna kitu sijafurahia. Mke wake anamuuliza, ni nini bwana yangu haikukufurahisha leo? Nilipoenda kule kwa mfalme, kwa mlango kuna kaka mtu nimeona. Haya, umeona nani? Nimeona mtu anaitwa Mordekai na ninataka tumtoe hapa. Wanamwambia hapana, hata hatutalala leo, tutengeneze nguzo ya fiti 75 au 25 meters ili tumuhangi pale na tumuone. Kesho asubuhi, si ni kesho umesema unarudi, enda peleka hii decree, enda peleka hii karatasi, enda.
Anyongwe. Nawe usiku wa leo tusilale. Ngoja nikwambie. Kumbe Esteri na Mordekai walikuwa na 3 days fasting ya kuambia Jehova, Mungu uliyetuleta hapa, Baba uliyetuleta kwa nchi, tumekataa roho ya kutubadilishia mahali umetuweka, tumekubali kukaa mahali Mungu unatuita, tumekubali kwenda kile Jehova umeweka ndani yetu, tumekubali kukubalika. Sasa Mordekai akikutwa pale, anaona mfalme nani Haman anaingia asubuhi. Kile kiko mbele ya mfalme, kile Haman yako nacho ni dikiria anaenda kusainisha. Lakini anapoingia kwa mfalme, anakuta mfalme naye ameamka na hajalala usiku mzima. Maana anauliza, je, huyu mtu aliyenisaidia ni nani tena? Haijalishi kama adui anakupangia mabaya. Wapendwa, kataa roho ya kukubadilishia. Kataa roho ya kukubadilishia. Wakati Mordekai aliona Haman anaingia, hakujua amepanga kumumaliza, lakini walikuwa wamepanga siku 3. Fasting ilikuwa imechukua nafasi mbele. Katika ulimwengu wa kiroho lazima tukatane na roho inayokatana nasi. Mordekai akiingia pale, akafungua, jamaa akaingia Haman, akaenda kwa mfalme, akasimama hapo nje. Wakati anajitengeneza, anajitayarisha kuonana na mfalme, mfalme anauliza, je, ni nani yako hapo nje? Anaambia hapana, kuna Haman ako hapo. Mwambie aingie. Anaulizwa swali, Haman. Hata sijui kama aliulizwa habari asubuhi. Kile ninajua aliulizwa ni ya kwamba Haman, mtu ambaye ningetaka na ninampenda na ningetaka kumkumbuka na ningetaka maisha yake ni yainue. Je, naweza fanya nini? Jamaa akafikiria ni mimi. Jamaa akijibu maswali anafikiria ni yeye. Si ni jana ni yeye alikuweko? Si ni leo ni yeye ameamka? Si ni leo ni yeye ameingia kwanza? Anafikiria ni yeye. Anasema hapana, mfalme anafaa, anafaa, anafaa na kuvalishwa na kuzungushwa na kuwe na mtu ataenda akisema hivi ndivyo mfalme anaheshimishana yule anampenda. Anaambiwa kati ya mambo yote umesema, enda kwa mtu ambaye alichukua siku 3 kufast. Enda kwa mtu ambaye walifunga na wakaomba, mtu ambaye anaitwa Mordekai. Enda ufanye mambo yote yale umefanya, umesema, na usiwache hata moja. Wapendwa, haijalishi unapitia magumu gani, haijalishi ni nani aliye kinyume naye, haijalishi Hamani wangapi wanakupangia, haijalishi kama wamelala au hawajalala, haijalishi kama wameandika barua wakijikosoa, wakitoa makosa, wakiandikia mfalme, wakisoma Kiingereza na ile lugha wameandika naye. Lakini jambo ni moja, mfalme alipomwambia Hamani, kama ungemsikiza mchana mzima alishinda akiwika akiongea juu ya Mordekai, maana kinywa cha mfalme kiliongea. Leo ni Mungu anaongea katikati yetu. Tumekataa roho ya kubadilishiwa. Jehova ni asante. Yusufu aliposimama alikutana na changamoto nyingi kutoka kwa ndugu zake, wakawa pingamizi, wakasema kamuotaji hakawezi kakafika kwa ndoto yake. Lakini siku moja Mungu ulifanya atimize ndoto lake likatimia. Fanya ndoto zetu zitimie, fanya maono yetu yatimie. Tumekataa watoto wetu destiny zao hazitapigana nao katika jina la Yesu. Jehova, hata wale wote wagonjwa kwa kupigwa kwako walipona. Hebu wapokee uponyaji. Asante Mungu, kwa utukufu wa jina lako tuomba na hata kuamini. Amen. Mungu akaweza kumbariki. Mweza endelea kusimama nasi, ndipo tukaweza kuendelea zaidi. Ukitaka kusimama na ministry, waweza andika, waweza simama nasi kwa njia yote, waweza andika message, waweza tupigia, waweza simama nasi kwa 0722 433 271. Mungu akambariki. Asante Bwana.